Ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Babaye, maombi asikia.
Naam rafiki, karibu tena katika wasaa huu mzuri kabisa wa kupata historia ya wimbo usemao Yesu kwetu ni rafiki. What a friend we have in Jesus, wimbo maarufu katika dini nyingi za Kikristo, miongoni mwa nyimbo zilizoimbwa sana. Na tunapokwenda kujifunza, ni kualike sasa tuombe. Baba mwema, Mungu mtakatifu, asante kwa wasaa huu mzuri uliotupatia tena kusikia na kujifunza historia ya wimbo huu. Historia hii ikatusaidia katika maisha yetu, ikawe na mguso na ikatubadilisha. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Naam rafiki yangu, ikiwa bado hauja subscribe katika channel hii, ni kusihi usubscribe ili mambo mazuri yote atakayozidi kuwekwa uwe wa kwanza kuyapata, na nikushukuru unapofanya hivyo. Na mkaribu sasa katika kujifunza historia ya wimbo huu usemao Yesu kwetu ni rafiki. Maisha ya ulimwengu huu rafiki, yamejaa changamoto nyingi sana, na kila mmoja wetu anao uzoefu katika changamoto ambao kabisa huwa ni tofauti na mtu mwingine. Mtunzi wa wimbo huu anaitwa Joseph Middlecott Scriven. Ni miongoni mwa watu waliopitia changamoto za ajabu katika maisha yao. Naam, Joseph alizaliwa mnamo mwaka 1819 tarehe 10 ya mwezi wa 9 maeneo ya St. Patrick, Ireland, na kusoma katika chuo cha Trinity huko Dublin, Ulaya. Kabla ya kuhitimu mafunzo chuoni, Joseph alijiunga na jeshi, lakini kutokana na afya yake kuwa mbaya, ilikuwa haiwezi kabisa kuhimili mikiki mikiki ya jeshi. Aliamua kurudi tena chuoni kuendelea na masomo hadi pale alipohitimu shahada yake ya ualimu, yani Bachelor of Arts in Education. Historia inaeleza kuwa Joseph alimpenda binti mmoja na kuadhimu kufunga naye ndoa katika mwaka wa 1840. Lakini kwa bahati mbaya kabisa, mchumba wake alirushwa majini na farasi wake kisha kufia majini kabla ya ndoa kufungwa. Kutokana na tukio hilo lililomhuzunisha, aliamua kuhamia Canada mnamo mwaka wa 1844 na kuanza maisha mapya ya ualimu. Lakini kama ilivyo kawaida, kwa mara nyingine alipofika huko alipata mchumba ambaye pia aliadhimu kufunga naye ndoa. Lakini kabla ya ndoa yao kufungwa, mchumba wake huyo wa pili alifariki kwa ugonjwa ufahamikao kama pneumonia uliotokana na kubatizwa katika ziwa lenye barafu. Ingawa Joseph alikuwa na changamoto za kifedha na msongo wa mawazo kutokana na changamoto zilizompata, bado alitambulika kama katika ule mji wa Belgrade, Canada, kama Mkristo mwaminifu na mwenyeji na lakini pia mwenye kujali wahitaji. Siku moja Joseph akiwa katika kazi zake za kila siku alipokea ujumbe unaoeleza kwamba mama yake ambaye ni mjane aliyeitwa kwa jina Jane Medlicott Scriven kutoka Ireland mwenye umri wa miaka 70 kwa wakati huo alikuwa mgonjwa sana. Naam, kutokana na changamoto za kifedha alizokuwepo nazo Joseph hakuweza kwenda kumtazama mama yake, hivyo aliamua kumtumia shairi akiwa na tumaini kuwa lingeweza kumfariji. Naam, sio kumfariji tu, bali akiamini ya kuwa lingeweza kurejesha matumaini tena katika nyakati za kuugua kwake. Shairi hilo aliliandika katika mwaka wa 1855 na shairi hilo lilikuwa na kichwa kisemacho Omba bila kukoma, na aliliandika pasipo kutegemea kuwa siku moja lingekuwa wimbo upendwao na wengi. Lakini baada ya muda Joseph aliugua na rafiki yake akaja kumhudumia. Alipokuwa akimhudumia aliona karatasi iliyochoka ikiwa chini imeandikwa shairi alilolitunga Joseph. Akaichukua karatasi hiyo yenye shairi, kisha akatengeneza nakala na kuituma kwa wachapishaji wa magazeti ya kidini, yani Religious Journal, ambapo shairi hilo liliweza kuchapwa likiwa katika mfumo wa wimbo kamili. Baada ya misukosuko ya maisha, mnamo mwaka wa 1866 tarehe ya 10 ya mwezi wa 10, Joseph alikutwa amefariki katika ziwa la Rice huko Beaudry, Ontario, na haikujulikana chanzo cha kuzama kwake ziwani na kufariki. Rafiki, katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 3 na fungu la 12, Paulo analiandikia kanisa la Efeso akisema, katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Ni upendeleo wa pekee sana tulio nao wa kuweza kumkaribia Mungu. Asante Yesu. Katika dunia hii rafiki yangu, ni vigumu sana kuwafikia viongozi na kuzungumza nao. Na ikiwa mtu atapata bahati hiyo, humwendea kiongozi kwa kutetemeka. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo kwa kufanya iwezekane kwa mwanadamu kuingia kwa Mungu, mfalme wa wafalme, moja kwa moja bila hofu kwa njia ya maombi kupitia Yesu Kristo. Yesu ni rafiki wa karibu sana, zaidi ya wazazi, zaidi ya ndugu na zaidi ya jamaa na rafiki zetu. Ni yeye tu anayeweza kujua shida zilizoujaza moyo wako na kukusaidia. Ni yeye tu ajuae nini kinachokutaabisha kwa sababu ndiye muumbaji wetu. Naam, ni yeye tu anayejua mianzo yetu na miisho yetu, na hakuna jambo lililogumu liwezalo kumshinda. Ah, haleluya. Mwandishi wa wimbo huu baada ya kukumbana na changamoto nyingi za misiba, changamoto nyingi za kiuchumi, hakuona mfariji zaidi ya Yesu peke yake. Na wakati mama yake anaumwa na hana fedha hata ya nauli ya kwenda kumtazama mama yake, aliamua kumtumaini Mungu na kumwambia mama yake kuwa Yesu kwetu ni rafiki, ukiomba kwa babaye maombi yasikia. Huenda pia katika maisha yao hakukuwa na watu wa kuwahurumia katika hali waliokuwa nayo ya upweke, umaskini na hali ya ugonjwa. Ndio maana pia anaandika kwamba hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, dua atasikia. Mpendwa, Yesu peke yake ndiye rafiki awezaye kutoa msaada katika maisha yako pasipo kukubeza kama watu wengine. Ni yeye peke yake anayeweza kukusaidia pasipo kulaumu. Naam, hujanielewa. Ni yeye peke yake anayeweza kukuita mtoto wa Mungu pasipo kusengenya. Hivyo basi, unapoingia katika shida ya aina yoyote ile, wa kwanza kumlilia awe Yesu. Ikiwa ndugu, naam, ikiwa jamaa, naam, ikiwa rafiki zako ameingia kwenye matatizo na wewe upo mbali nao, msaada wa pekee na wa uhakika unaoweza kuutoa ni kuwafariji kupitia Yesu Kristo. Acha kutumaini wanadamu, mtumaini Yesu na yeye peke yake. Naam, ikiwa unadharauliwa, ikiwa unabezwa, naam, ikiwa unatukanwa na kuonewa, mwambie Yesu, kwani yeye yupo tayari kusaidia. Mungu akubariki. Lakini ikiwa bado haujasubscribe katika channel hii, nikusina nikuombe tena ya kwamba subscribe katika channel hii ili mambo mengine mazuri yanayozidi kuwekwa na yanayozidi kuandaliwa, basi yanapowekwa uwe wa kwanza kuyapata. Mungu akubariki. Karibu tena wasaa mwingine tena.